Fupi inayoonyesha kundi kubwa la wanafunzi wa shule ya msingi Kinangali, kata ya Kibaigwa, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma, wakisoma huku wakiwa wamekaa chini bila madawati, mazingira ambayo ni kinyume na mazingira bora ya ujifunzaji, hususani kwa kasi ya elimu inayoendelea kukua hivi sasa. Picha hizo zinazoonyesha watoto wakiwa wamerundikana sakafuni darasani zimeibua maswali mazito kuhusu usalama wao, hadhi ya ujifunzaji na mustakabali wa elimu vijijini. Jambo TV ilifanya jitihada za kupata maelezo kutoka kwa uongozi wa shule pamoja na halmashauri. Mwalimu mkuu alipoulizwa kuhusu hali hiyo, alijibu kuwa hawezi kutoa taarifa yoyote bila kibali cha mkurugenzi wa halmashauri. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa Dr. Omari Nkulo alipohojiwa alikiri kuwepo kwa changamoto hiyo, akieleza kuwa shule hiyo inakumbwa na ongezeko kubwa la wanafunzi kila mwaka, hali inayozidi uwezo wa miundombinu iliyopo. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kuruhusu waandishi kutembelea shule hiyo kwa ajili ya kufuatilia undani wa tatizo, Dr. Nkulo alishauri jambo hilo lisiripotiwe kwa sasa, akieleza kuwa ni mwaka wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu, hivyo linaweza kuibua taswira tofauti.
Ya, ni miongoni mwa shule zenye idadi kubwa ya wanafunzi
Mm.
ya, lakini tumeshachukua hatua, tumeshapelekea madawati. Tumeweka juzi, tumewapa pesa kuleta madawati kama 50 hivi, lakini tumeweka bajeti ya mwezi wa saba kununua madawati kama 400 hivi.
Eh,
Kwa hiyo ni miongoni mwa shule zenye idadi kubwa ya wanafunzi. Shule zote kama za Kibaigwa zote wanafunzi wengi sana. Inaendelea, yani kila baada ya muda tunapelekea madawati, lakini kimsingi ni kwamba wanaomaliza na wanaoingia wanakuwa ni wengi zaidi kuliko wanaomaliza.
mm. Kwa hiyo unaniruhusu tuweze kunani alau huenda kuna wadau wengine wanaweza wakashika mkono au kasi ikaongezeka zaidi kwa.
Sasa sijui namna itakavyochukuliwa, kwa sababu na maana kila mtu atachukulia kivyake. Huu mwaka wa kisiasa unajua, eh?
Mm,
Unaweza ukafikiri kwamba ndio unaenda kutengeneza, kumbe ukaweza kwenda kubomoa kabisa. Kwa hiyo inategemea watu watakavyochukulia, kwa sababu tunajua kila mmoja ana mtazamo wake, na huu ni mwaka wa kisiasa, kila mmoja atachukulia, ataona atakao kuchukua. Kuna wengine wataamua kuchukulia kama siasa, unajua, eh?
mm.
Unaweza ukafikiri kwamba ndio unaenda kutengeneza, kumbe ukaweza kwenda kubomoa kabisa. Kwa hiyo inategemea watu watakavyochukulia, kwa sababu tunajua kila mmoja ana mtazamo wake, na huu ni mwaka wa kisiasa, kila mmoja atachukulia, ataona atakao kuchukua. Kuna wengine wataamua kuchukulia kama suala la kisiasa, baadhi kukana serikali zote kwa mambo yale ya kusoma vizuri sana,
Kwa hiyo wewe ulikuwa unashauri kwamba
sababu juhudi zinaendelea, sidhani kama kuna haja ya kulipublish sana.
mm,
Yeah.